Ndugu zangu, Uislamu umehimiza kazi, mtu kula kwa jasho lake, kwa kazi ya mkono wake, kama ana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Na hii imefafanuliwa katika hadithi ya Anas ibn Malik ya kisa cha mtu mmoja miongoni mwa masahaba Kiansar ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba asaidiwe, hali yake sio nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ama fi baitika shay'un, shekhe, unamiliki kitu chochote nyumbani kwako? Mtu amekuja kuomba, halafu na bado unamuuliza unamiliki nini? Yani wewe kama unamiliki nini? Qala, akasema yule mtu, hilsun nalbasu ba'dahu, ni kitambaa cha nguo tunavaa, wa nabsutu ba'dahu, na kingine tunakitandika kwa ajili ya matumizi yetu mbalimbali ya kulalia na vitu kama hivyo. Wa qa'abun nashrabu fihi min alma, na tunamiliki kikombe ambacho tunanywea maji. Subhanallah, ndio anamiliki, ndio miliki yake 100%. Yani nguo ambayo inatumika sehemu mbili, kujifunika na kutandika, na chombo cha kunywea maji. Yani hana meza, hana kitanda, hana radio, hana chochote. Taban, hichi ni kiwango cha chini sana cha umaskini. Kwa hiyo kinadharia wanasema kwamba huyu anastahili kuomba, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, itini bihima, kaniletee vitu vyako unavyovimiliki. Ndio rasilimali yake Sheikh. Kaenda akachukua kikombe cha maji na shuka zile, kaleta. Faatahu bihima faakhadhahuma Rasul sallallahu alaihi wasallam biyadihi wa qala, Mtume akachukua kwa mkono wake akasema, man yashtari hadhaini, nani atakayenunua kikombe, nani atakayenunua nguo? Masahaba wamekaa msikitini, anapiga mnada vitu vya mtu anayeomba. Mmoja akasema, ana ya Rasulullah ashtari bi dirham, akatoa dirham moja. Mtume akasema, nani atakayeongeza? Nani atakayeongeza? Mwingine akasema, ana bi dirhamain. Akasema, khalas, tumemuuzia mtu wa dirhamain. Hii katika Uislamu ni jaiz. Walionunua walikuwa wanahitaji kweli kikombe cha mtu maskini na shuka iliyochakaa, lakini wananunua kwa sababu wanajua kuna mtu anataka kusaidiwa, atoke na maji ya uso, kwamba amepewa kutokana na vitu vyake anavyovimiliki, vilivyomsaidia ni vitu vyake. Wamenunua vile vitu sio kama wanavihitaji, vitu vya maskini vimechakaa, lakini wakavinunua kwa dirham mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, chukua dirham moja, nenda kanunue chakula, peleka kwenye familia yako. Dirham nyingine, nenda kanunue shoka na kamba, alafu uje hapa. Yule mtu kweli akafanya kama alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akarudi na shoka na mpini na kamba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mikono yake mitukufu akamuingizia shoka kwenye mpini wake, akaukaza vizuri, halafu akamwambia, nenda porini kakate kuni, nisikuone hapa siku 15 ndio uje unisalimie tena, lakini hapa katikati nisikuone, sitaki kukuona. Kwa maana kafanye kazi. Yule sahaba akaondoka na shoka na kamba yake, akaanza kukata kuni. Hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku 15, lakini siku aliyorudi uso wake umenawiri, amekuja na nguo amevaa, na nyumbani amenunua na chakula, na ana hela ya akiba inayemwezesha yeye sasa kutoa sadaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno ya mwisho kabisa kwamba mmoja wenu kula kwa kile alichokichuma kwa mkono wake ni kheri kwake kuliko kuzunguka akiombaomba watu. Ndugu zangu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha kwanza, Uislamu umeweka utaratibu wa kujikwamua kutoka katika umaskini. Ya kwanza ni njia ya kufanya kazi, hamna njia nyingine. Kazi, biashara, kilimo, hakuna njia nyingine. Lakini pili ni njia ya kuwafundisha watu, kuwapa ujuzi wa masuala ya ujasiriamali, jinsi gani anaweza kuwa mjasiriamali, mfanyabiashara katika zama tulizonazo. Elimu hili ni jambo linaweza likamkwamua mtu kutoka katika hali aliyokuwa nayo. Lakini tatu, kuwapa watu aina hii mikopo isiyokuwa na riba, kuwasaidia kwa kuwakopesha au kwa kuwapa sadaka ya vitendea kazi kwa ujuzi alionao na kwa elimu atakayopewa, ili mtu aweze kutoka katika hali ya umaskini kwenda katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Na hapa ni masuhulia ya watu wenye elimu Ya masuala ya ujasiriamali, masuala ya biashara na masuala mengine. Ni masuhulia ya watu ambao Allah amewakunjulia katika riziki, kuangalia jinsi gani wanaweza kuwakwamua watu ambao katika hali ya umaskini kwa kuwapa vitendea kazi ambavyo wanaweza kwenda kufanya kazi na kuzalisha, na wasiwe tena kurudi kuwa ni ombaomba, bali wawe kama huyu sahaba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na fungu la sadaka kwa siku 15 katika mali ambazo amezizalisha. Ndugu zangu Waislamu, masala haya yamekithiri katika mujtamaa wetu na ipo haja ya kuyazungumza, kuyapigia kelele, lakini kuyatafutia ufumbuzi, kwa sababu kweli kabisa yanachafua Uislamu. Na kwa bahati mbaya sana, wengi wanaoombaomba katika maeneo yetu haya sio Waislamu, lakini wamevaa nguo za Kiislamu, wanatembea katika siku ya Ijumaa. Mimi nazungumza hivi kwa utafiti, tumefanya utafiti, tumewaita, tumewakusanya wengi, karibu asilimia 80 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumewauliza na majina na wanapoishi, wengi wametokea kwamba sio Waislamu, lakini wamechukulia kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya Waislamu na Waislamu ni wakarimu, kwa hiyo tufanye hili jambo, kitu ambacho sio kizuri katika jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo kuna umuhimu elimu hii ikaenea, na sisi ambao tunasaidia tuelewe, tusaidie katika zile sehemu ambazo hasa zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale watu wenye tabia hiyo wajaribu kujizuia, huo sio Uislamu. Unapata madhambi unapomsumbua mtu ukamfuata kila sehemu anapokwenda. Uislamu hausemi hivyo, hata ukipewa haina baraka na wewe, bali kibaya zaidi, siku ya Kiyama utakuja huna nyama katika uso wako kwa sababu ya kukosa haya ya kuwa unajidhalilisha na unaangusha utu wako mbele ya wanadamu wenzako. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.